Ya, karibu sana watazamaji wa Alema TV.
Hii maneno nataka kuiangalia polepole kisiri.
Leo tumeweza kupata mgeni, President wa Bunge la Mwananchi Githurai, anaitwa Mr. Gamal. Naona is also, unasema wewe ni lawyer?
Yes.
Yes, a lawyer. Leo tunataka kujadiliana maneno moja mbili tatu. Tumeona President Ruto ameweza kutembea pale Malaba na ameenda na jeshi yote yake ya kina Mudavadi, Wetangula, kina Atwoli, na ameweza kuongea maneno moja mbili pale, imekejeli Wakenya sana.
Naona mrembo anasema amengoja roses kutoka kwako. Unajua ukimpea roses ama kitu ingine mzuri
Tunaweza karibisha President. President, karibu sana.
Asante sana ndugu wa Alema TV.
itafanya mpaka afikirie kidogo, aseme sasa hebu nikatume kanamba niongee zaidi.
Mimi kwa majina ni Gamal Mkoya, President Bunge la Mwananchi Githurai, na nimefurahia sana kuja kwa studio hivi leo.
Bwana President, tumesikia Ruto ameenda huko, ametembea, ameenda sababu kuna mgombea kiti yake ako huko wa bunge ama amepeleka maendeleo.
Na umenifollow? Na umenifollow? Umenifollow kweli MC?
Si tumeona kina Farouk Kibet ameweza kutembea huko sana sana. Unaweza tuelezea kidogo?
Okay.
Kwanza kabisa ningependa kuzungumza kwamba safari za President Ruto, mimi kama President wa Bunge la Mwananchi Githurai huwa naomba kama rais wetu angekuwa mzuri, angekuwa amekaa kwa ofisi afanye kazi.
Ah, mimi nimeshakushika bwana. Eh,
Muda umeisha, tuko wakati wa lala salama. Sasa si wakati wa president kutembea akilaunch vitu, kwa sababu amekuwa kwa ofisi miaka 5, amebakisha mwaka moja na nusu, bado anatuambia atafanya vitu.
tap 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 tap, watu wakuje kwa wingi. Leta leta.
Yeah. Tumeweza kuona matamshi yake, kusikia matamshi yake ametamka huko. Ameweza kusema saa hii ana wa kumshinda kushindana na 2027, alikuwa anaogopa tu kuna kitendawili na amesafiri ameenda, au wengine toka asubuhi na mapema. Mnapoongea maneno unaona kama ni kejeli, ameweza kuleta mapema hata mwezi hajaisha baba karibu mhusika.
Mtangazaji, kwanza kabisa maneno hayo yanavunja roho, ni kejeli, yanauma na ni dhihirisho kwamba ni kama Rais Ruto amekubalia kuondolewa kizingiti. Kwake ni kama anamshukuru Mungu kumchukua baba Raila Amolo Odinga, ndio maana anasherekea njia yake imekuwa nyepesi, hana mtu wa kupigana naye. Lakini tumrudishe nyuma kwanza, mambo ambaye rais amefanya Rift Valley, nomination za ward level za Rift Valley, hao watu wote walikosa kuwa na mpinzani. Tumeona Baringo, wapinzani wote mpaka kigogo Gideon Moi akanunuliwa awache kupigania. Na naambia huyo kijana ambaye amekataa kusimama, simama na Wakenya, simama na Kenya moja mpaka kwa debe.
Unawapata?
Bwana Rais kwenda Western alijaribu kabisa kuhonga hao watu ambao wanasimama Western waikuja waingie UDA so that tusikuwe na by election, lakini imeshindikana. Na sisi tunafurahi sana ujio wake kule na kulaunch vitu ambazo ana launch ni dhihirisho kubwa, na sisi tunasema hiyo si maendeleo, hiyo ni hongo, hiyo ni campaign, na anajaribu kuambia Waluhya kwamba tafadhali mnichagulieni mtu wangu.
Nini inaangusha MC? Umerudisha
Sisi tunasema hayo si maendeleo, hiyo ni siasa, hiyo ni campaign, na tumejua rais wetu amefanya kazi yake mzuri, lakini tunajua mambo yake kama hayajafanyika hatuwezi tukaichukulia kuwa serious.
254, tuma request bwana upande.
Lazima tuone ametenda, kwa sababu tumejua Bwana Rais amesema mambo mengi sana tangu kabla na tangu kuingia kwa kiti ambayo hayajatimiza. Nikizungumzia tu amelaunch barabara, amelaunch vitu vingi, lakini amelaunch barabara ya Malaba kwenda Bungoma ameizungumzia sana. Viwanda za Mumias, Nzoia hapa amezungumzia sana. Hakuna jambo ambalo limetimizwa. Mimi nasema ndugu kutoka Western, hizo ni campaign, hakuna development. Mkishachagua huyo mtu wa UDA, rais atarudi kwa ofisi ajipange tena upya kuja kukampeni.
Na tumeweza kuona ameweza kuambatana pale na kina Mudavadi, Wetangula, kina Atwoli.
Karibisha karibisha watu, wacha mimi nitoke kidogo. Si naenda shortcut.
Unaona ni kama ameweza kuonyesha pamoja kwa na watu ili wapate sympathy ama ni maendeleo amepeleka, sababu hatuoni maana yeyote ya wao kufuatana kuacha ofisi zao kuu, wanaenda ku waste time pale wote pamoja, serikali yote iko huko.
Sasa unaona unaniuliza kumbe ulikuwa unataka kunicheka. Sawa.
Mimi kwanza kabisa kama president Bunge la Mwananchi Githurai na wanabunge wote, sisi tuna hasira kidogo na tunashukuru, tunashuku na tunataka kuhakikisha kwamba zile hela ambazo zimetumika katika hiyo safari zikuwe ni hela zao binafsi, ambapo Wakenya wako na shida nyingi sana.
Wakenya wako na shida mingi sana. Pesa ambazo viongozi wametembea nazo zikuwe ni pesa zao wao wenyewe. Bwana Rais, hao viongozi ambao unatembea nao hakuna kitu ambacho watakusaidia. Raya, mlikuwa na hawa viongozi pamoja, mmeshikana pamoja na Gen Z wakaleta shida mpaka ukavunja cabinet. Kumaanisha hawa viongozi, nani anasikiza Atwoli? Nani anasikiza Mudavadi? Nani anasikiza Wetangula? Pengine watu kidogo. Lakini hao viongozi vijana wamewakataa, vijana wameamua wako na sauti yao. Na wewe rudi kwa mitandao utaona vijana wa Western wanafata nani. Kama msafara wako hauna gavana Natembeya, kama msafara wako hauna Sifuna, kama msafara wako hawana viongozi ambao wanaongea lugha ambayo inasikia na vijana wa Luhya, Bwana Rais, that's waste of time, that's waste of money. Kama ni campaign, piga campaign. Hawa wakina Atwoli hakuna kitu ambacho wanakusaidia. Kumbuka Atwoli alizungusha Bwana Raila akikutusi, akikwambia ndo kate mti, lakini yeye hangesaidia Bwana Raila. Sasa wewe unatarajia atakusaidia Bwana Rais?
Na tumesikia wameweza kuahidiwa mambo mingi kadhaa, sababu wakati Farouk Kibet anaotembea pale anawaambia 2032 watakuwa president, watapatiwa kiti cha president. Unaona kama ni mapema sana kuvukishwa mto na bado mvua inanyesha, ama kunaenda vipi? Sababu tunaona bado nyinyi Waluhya wameambiwa akishiba, Mudavadi akishiba Weta ameshiba, Mluhya mwenzake ameshiba. Unaona kama bado mnapewa chakula mshibe bado.
Kwanza kabisa ningependa kuambia Bwana Ruto, tafuta PM mwingine. Farouk Kibet hatoshi mboga. Kumbuka Farouk Kibet alikambu Malava akikampenia mtoto wa Injendi. Alikampenia mtoto wa Injendi for all since walizika baba yao mpaka mwisho alikuwa anakampenia mtoto wa Injendi. But what did people Malava do? Wakati wa nomination watu walikataa kijana ambaye alikuwa anatembea na Farouk Kibet, wakachagua ule ambao Mr. Indakwa wao wenyewe walimtaka. Walijua kijana wa Injendi angekuwa tishio kwa Seth Panyako, wakachagua Indakwa, a weak candidate mwenye Seth Panyako atashinda tu. Ningependa kusema hivi, Farouk Kibet hakusaidii kule Western. Mambo ambayo anasema kwamba kutakuwa na rais, sisi tunajua na tumeambia viongozi wa Western. Tumeambia viongozi wa Western, ingekuwa bora zaidi kama Bwana Ruto anaambia watu wa Western kwamba mtakuwa rais, afute Kindiki, aimpeach Kindiki, alete Wetangula akuwe deputy president au Mudavadi akuwe deputy president, ndio tukuwe na matumaini kwamba 2032 after Mudavadi Kindiki anakuja. Lakini hawezi kutuambia kwamba wataruka Kindiki wakuje kwa Wetangula akuwe president na Kindiki ako pale namba 2.
Sasa nikukate kidogo eh.
Naam.
Sasa unaona kama Ruto anamcheza sababu sasa akona amepatia Musalia Mudavadi prime minister hapo mkubwa kutoka Western, amepatia huyu mwingine mdogo wake, amempatia kuwa speaker. Kwani hiyo kiti sio kubwa na mnataka ndio huyu apatiwe hapo?
Kwanza kabisa sisi tunasema hivi, Prime Minister ya Musalia Mudavadi haiko kwa katiba, haijapitishwa bungeni. Hiyo ni ukora, ni utapeli. Mudavadi anajua is not a prime minister. Is not a prime minister. Ndio maana anaitwa Chief Cabinet Secretary. Hawatumii neno prime, wanaitumia tu kwa kampeni. Haiwezi kuwa wewe ndio prefect wa ministers na unaallocatiwa, wewe ndio prefect wa darasa na unaallocatiwa kwenda duty yako kufanya nje. Nani ataandika noisemakers? Mudavadi wakati alipewa position ya CS Foreign Affairs, ndio Wakenya tulijua kwamba kumbe ya hiyo ya prime minister ni jina tu.
Yeah.
Prime minister is not there. Tunajua number 3 Kenya ni Wetangula. Number 3 Kenya ni Wetangula after Kindiki. Lakini sisi tunaambia Wetangula, msitudanganye upresident, hakuna vile watarukisha Kindiki. Line iko imara kutoka kwa Ruto kuna Kindiki, alafu wewe.
Yeah.
Hakuna vile wataruka Kindiki wakuje kwenu, ni ukora na mnadanganya watu wa Western.
Sa Western, nini kwa Western?
Yes.
Sababu kama kwanza hii kiti ya Malava ni kiti kubwa sana, ni kama ni kiti ya rais ama ya seneta, lakini ni kiti kidogo tu ya constituency moja tu, lakini tumeona Natembeya amekambu huko, Boni Khalwale imebidi Akatoka kwa ile Wiper amepatiwa ya UDA ile kampeni huyu Zini Payoka ama anaitwa nani?
Yes.
Nini iko ndani hapo Malava? Sababu tunaona wamejaa hapo. Ruto naye ndio ameenda wiki jeisha amekampu huko. Nini iko huko?
Kwanza kabisa, ndugu mtangazaji, kitu ambacho kimefurahisha sana ni kwamba Malava constituency wagombea wote zaidi ya 30 hakuna mwenye alitaka tiketi ya ODM.
Yeah.
Lazima uangalie hiyo. Hakuna mtu alikuwa tayari kuchukua tiketi ya ODM, ndio ODM ikakuja kuunga UDA mkono.
Oh,
Tukirudi kwa UDA, UDA serikali na vitu zote walikuwa nyuma ya kijana wa Injendi, lakini after nomination kijana wa Injendi akashindwa.
yeah.
Number 2. Number 3, kuna jambo ambalo limetendeka huko. Malulu Injendi alikuwa ni minister wa UDA, na Rais Ruto angependa sana kuonyesha umaarufu wake na Mudavadi wake kuonyesha kwamba hiyo kiti inarudia UDA, na wale vigogo wa opposition wameinama kwamba hii ni mke, hii ni kiti cha serikali na tunataka kunyang'anya serikali. Kwa kuongezea tu hapo, ningependa kushukuru Bwana Riggy G na Malala na chama cha DCP kwa kazi ambayo mmefanya leo, mnapigiwa saluti. Hayo ndo mambo nimezungumza. Kama mko serious na opposition na mmefanya vile, tunaona Edgar, wakili Edgar na DCP wameresign, wamejiondoa katika kinyang'anyiro na wakaleta nguvu zote nyuma ya Seth Panyako.
Kidogo nasio, unajua kuna kitu umeguzia hapa, hata mimi nilikuwa ndoo kwenye siasa Ni kama iko mchezo iko hapo Sababu tumeona Rigathi Gachagua zile ngome kuu Rais Ruto anapenya, yeye anajiondoa, chama chake anakiondoa hapo.
Naam. Naam. Yes. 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 Yes.
Kurudi pale nyuma Embu aliondoa mgombea wake akapatia Muturi.
Yes. Naam. Naam.
Haya, kurudi tena huko Malava, Gachagua amejiondoa.
Yes.
Ni kama Gachagua anaogopa Ruto ama nini?
Yes.
Sababu Gachagua alisema yeye ndio DCP, wote wako under yeye, lakini chama chake hatukioni kikipepea juu.
Yes. Nadhani Bwana Rigathi Gachagua, being a political scientist,
Yeah.
his aim na ako tayari kupeana chochote kile. His aim is number one, to make sure President Ruto is humiliated, is to make sure President Ruto is defeated.
Yeah.
So wakati kunapatikana mzozo, ako tayari kupeana chochote ili hali tu President Ruto akuwe humiliated.
Yeah.
If that plays good for us, well and good. Lakini tunajua Bwana Rigathi Gachagua, tungependa kukuambia kwamba chama cha DCP kingekuwa imara sana kama ungeweza kuconvince vyama za DAP zikuachie wewe usimame.
Yeah.
Lakini madam ulishindwa kuwa convince, nadhani it's wise kuachilia msimame, kwa sababu mungesimama wote then UDA ingebeba nafasi. Nikiangalia kiti cha Mbeere, kiti cha Mbeere kiko ngome mwa Justin Muturi.
Yeah.
Ingekuwa vibaya sana. This is one team. Mpira ikiwa na mchezaji wako na kuna nafasi ya kufunga bao, hautaenda kwenda pale kumwattack ili wewe utake kufunga na mwanguke mpoteze bao. Mi nadhani hakuna makosa, hakuna uoga, na DCP ni chama kikubwa, ndiyo ndugu mkubwa wa opposition, na huyu ndugu hajipendelei, hana tamaa, anajua bora ndugu wake amekula, yeye amekula.
Sasa unataka kumaanisha sasa Gachagua yeye ile hataki uongozi sana, ataka kurudisha Ruto ama sababu tunaona sasa anatoa zile ngome kuu. Unajua kuna Wakenya walikuwa wanasema Gachagua yeye anasema abishana na Ruto, lakini tumeweza kuona sasa yeye zile ngome ni kama sasa yeye anaachilia, ni kama yeye anataka tu kutoa Ruto suruali mbele ya wananchi ama nini, anaogopa kutolewa. Sasa kama yeye anajua DCP ni chama kuu na kuna mgombea wake wa DCP, changempeleka pale wapigane na Ruto.
Yes. Yes.
Sasa unajua sio Gachagua anapigana na Ruto. Unajua bado Gachagua ni mtu very funny.
Yes.
He's a funny boy.
Yes.
Tuseme saa hii Ruto pale Malava aende achukue hiyo kiti.
Yes. Naam.
Gachagua una uhakika gani hata rudi aseme nilijua?
Naam.
Unaona? Sababu mimi niliwaambia mnipatie wangu pale mkataa. Kama ni mimi ningemtoa suruali hiyo Ruto. Unaona kama Gachagua hata sijui kusema hivyo.
Ndugu mtangazaji, ningependa kuzungumza hivi.
Yeah.
Wakati kampeni zimeshika moto, kinara wa DCP ambaye sasa ndio ndugu mkubwa wa opposition alikuwa nje ya nchi.
Yeah.
Alipokuwa nje ya nchi, Kulikuwa na vita pale Malava.
Yeah.
Kulikuwa na vita pale Malava ambapo ungeona Natembeya akiongoza DAP na Malala akiongoza DCP, walikuwa wanarushiana cheche. Walikuwa wanarushiana cheche.
Yeah.
Pale Mbeere North kulikuwa na shida. Watu wa Jubilee, watu wa DP, watu wa DCP, kulikuwa na shida. Na ndo maana patron, kiongozi wa chama cha DCP, akaamua kufunga safari kuja kama ndugu mkubwa, kuja kama kiongozi peke yake kwa hii nchi pale juu, ambaye ameenda darasani akasomea siasa, kuja ku quell the temperatures.
Yeah. Yeah.
Na at quelling the temperatures aliamua the Solomonic device, the Solomonic decision. Wakati Solomon alifanya uamuzi ule, alisema basi mpatieni mtoto kila kitu, yeye ndiye alichaguliwa kwamba yeye ndio mwenye mtoto. Ameamua kupeana na intention ya DCP. Mimi ni mwanachama wa DCP.
Yeah.
Intention ya DCP ni kwamba to capture the power 2027. Hii ingine ni ku make sure kwamba Bwana Rigathi Gachagua anahakikishia hawa viongozi kwamba yale ambayo government ambayo the incoming opposition ambayo ni government ya saizi inasema kwamba Bwana Gachagua ni mkabila, ni mtu wa kujipendelea.
Yeah.
Anajaribu kuonyesha Wakenya kwamba yeye si mkabila, yeye hajipendelei na si yeye anataka kujipiga tu kifua.
Mm.
Kuachilia kiti cha mbele, mimi na wewe tunajua mtangazaji kwamba angepeleka mtu wake vile ground yuko angepata hiyo kiti, lakini hangependa kuaibisha ndugu Justin Muturi, angependa watembee pamoja kama opposition. Kumbuka opposition wameunda kitu inaitwa expert committee, na hiyo expert committee wako na one spokesperson ambapo ni mwerevu Mukhisa Kituyi, na wanaadvisiwa on every way forward.
Yeah. Yeah.
I think that was an advice na mimi naisupport mara moja, na ndugu yangu Malala, salute kwa kuondoa Edgar.
Yeah.
Edgar, your time is coming. Seth Panyako after kurule miaka 2, go for senator. Wache ndugu Edgar achaguliwe kama MP Malava 2027.
Yeah. Asante sana. Tukitoka hapo kwa kiti cha Malava, huko Western ni ngome kuu saa hii mko na vigogo kama watano. Turudi kuna na Natembeya yenye mnasema ni king.
Naam. Yes.
Mudavadi anasema yeye ni king wa huko, Weta ako hapo.
Yes.
Hii mnasimama na nani? Natembeya nini amekuja nao mkono ni nzuri, andi mnasema yeye ndio king, mtamsaidia vipi?
Ya, ndugu mtangazaji, nataka tu nikurudishe nyuma kabla sijasahau. Kuna swali umeniuliza.
Yeah. Yeah.
Rais amesema kwamba mtu ambaye angempinga alikuwa Raila peke yake na Raila ameondoka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Juzi kumbuka alisema kwamba wale watu wa sufuria hawako sahihi, wameenda, hawako sahizi.
Wameenda, yeah. Yeah. Yeah.
Bwana Rais, hayo maneno yanauma sana, hayo maneno yanauma sana. Na ujue Bwana Rais, kama kuna kizungumkuti kimekupata katika uongozi wako, si Bwana Raila, kilikuwa kizungumkuti cha Gen Z.
Yeah. Sasa unataka kumaanisha bado ujenzi wako?
Bado Gen Z wako, lakini mambo ya abduction, mambo ya kunyanyaswa, mambo ya kupotezwa, na vile tunaongea saizi Gen Z wawili wako Uganda, hatujui wako wapi.
Ehe.
Vijana wamerudi, they are strategizing and they are coming back.
Yeah.
Najua ndugu William Samoei Ruto is celebrating kwamba hana mpinzani, ila sisi tunajua, see, it's not about Raila Amolo Odinga. Even if Raila Amolo Odinga was alive today, you cannot dance for too long. That was enough. I think Kenyans walikuwa wametosheka, wamejaribu kumpenda na upendo ulikuwa umefikia pale. Sasa Bwana Rais William Ruto, vita ni kati yako na viongozi wa kesho ambao ni vijana. Hao vijana wanaumia, na ile ambayo mnaona Tanzania, Tanzania wanakopi kutoka kwetu.
Yeah.
Mwalimu anaelewa zaidi kuliko mwanafunzi.
Sasa Bwana President, unataka kumaanisha Rais Ruto bado si eti sasa amepumzika, amepata kipato kichapo kubwa sana.
Naam.
Sababu sasa umesema yeye amesema wale wao wamemsumbua ameenda, lakini bado Gen Z wako. Sasa unaona ni kama bado hajapumzika, kuna ile mzigo kubwa.
Ningependa kutumia maneno ya rais, na najua wandugu watazamaji msinichukulie vibaya, sitaongea mambo kama rais.
Yeah.
Muhimili mkuu wa serikali ya President Ruto ilikuwa Bwana Raila Amolo Odinga.
Yeah.
Na Bwana Ruto mwenyewe amezungumza akirudia kwamba when I was about to go down, when I needed a man, Raila came. Wewe unaonaje nyumba Mhimili ukiondolewa, ile nguzo ambayo imekushikilia ikiondolewa, je, hiyo nyumba itakuwa strong vile ilikuwa?
Okay.
Bwana Ruto anajua kwamba mhimili umeondolewa, na nafurahia sana kama umeona maneno ya Oburu Odinga, kama umeona maneno ya Ruth Odinga, hayo maneno yamekuwa ya ukweli, na nimeona hata Robert Alai hajafurahia na maneno ya Oburu Odinga kwamba hakuna vile ODM itainamia mtu. Mimi nasema hivi, ndugu mtangazaji, kwamba Bwana Rais Ruto, kama kuna wakati ulikuwa kuna mlima, mlima inakuja, na Bwana Raila vile ameondoka, sisi tunakuhakikishia kwamba ODM is going to break into two. Hakuna kitu kinaweza okoa ODM. ODM inaenda kuvunjika na watu wengi sana wataondoka na Sifuna. Na we Sifuna anakueleza hivi, please, nakwambia vile Nelson Havi alisema, stop the morning, take the power.
Tukimalizia tunaona masaa imesonga kidogo, tunataka kuingia section nyingine. Neno moja ama mbili ili unaweza ambia watu wa Western. Sasa tunaona sasa wamewekwa kwa mfuko na Rais Ruto na bado tunakaribia 2027. Unaweza waambia ni gani? Wakuje pamoja bado watakuwa wamegawanya.
Ndugu mtangazaji, kuna jambo la kingship. Kingship, ndugu zetu Waluhya, sisi tunaamini kwa mambo ya wazee. Kuna kiongozi ambaye aliitwa Elijah Wanameme, alitabiri na akasema uongozi wetu utatokea Lake Region, na uongozi ambao Baba Jaramogi Oginga aliachia Wamalwa ukaenda kwa ndugu Raila Amolo Odinga. Tunajua mtu wa kwanza kwenda kuclaim uongozi kulingana na kimila za Kiluhya alikuwa Honorable Governor George Natembeya. Sisi tunajua na Bwana Ruto anajua na kila mtu anajua. Ndio maana hakuna gavana yoyote, kama kuna gavana yoyote baada ya kuwekewa kesi alitumiwa Minister of Interior aende kumwomba msamaha, aende mpaka kwa boma lake, ni Governor George Natembeya. Sisi tunajua kama Waluhya, majenzizi wote na vijana wote ni kwamba Governor Natembeya is the incoming king of Luhya. That aside, ningependa kuambia ndugu zangu Waluhya kwamba it's time we form our own party. Tuungane pamoja, tutengeneze chama cha DAP. Tujenge chama chetu cha DAP. Tulikuwa na chama chetu cha Ford Kenya, lakini Wetangula amekifanyia vile anataka, ni chama chake cha nyumbani. Tuunde chama kimoja, tuachane na sarakazi za ODM. Na kama ni kupigana, Bwana Sifuna, enda ulete ODM Western, kisichukulie kama chama cha Wajaluo. Tunajua sisi tuko na deputy party leader na tuko na secretary general na tuko na watu wengi sana kwa hiyo chama cha ODM. Kama mtaleta hiyo chama, mshikanishe Waluhya, sisi ndio number one kwa population. Tuchukue uongozi, tusimamishe rais na tuende tupiganie pale kwa opposition, tuchukue uongozi.
Asante sana Bwana President. Dakika sekendi 5 tu, ambia wanabunge wa Kenya wote waendelee kusupport bunge ama waendelee na vivunje sawa vivunje. Neno moja tu kwa wanabunge wote kama wewe ni president.
Wanabunge wote wa bunge la kitaifa, nikiaddress wa bunge la kitaifa, nawaambia kwamba kuna mabunge ya wananchi ambayo iko kwa ground. Nyinyi you are representatives. Please come down, msikize hawa mabunge yanasema nini. Come down, msikize mabunge ya wananchi yanasema nini. You are just representative. Chukueni maneno kutoka kwetu. Na mabunge yote ningewahimiza kwamba shikamaneni na wananchi, sikizeni sauti ya wananchi, msinunuliwe, ongeeni ukweli, represent the people. Na nikiongea on behalf of bunge la mwananchi Githurai, nimeona matunda. I'm on the mountain, I've seen the Canaan, I've seen where we are going. Tushikamane, tukokomboe nchi kiujumla, especially these areas of cosmopolitan. Areas of cosmopolitan ni areas ambazo ziko sensitive, tunaelekea kwa heated election. Ningeomba hizo areas watu washikane kwa makundi, wavunje ukabila, wasimame na waongoze raia katika civic education on which kind of a leader tunaweza chagua. Hata akiwa Muhindi, akuwe Mwarabu, bora that leader has worth na anaweza tuongoza vizuri. Asante.
Asante sana Bwana President. Watazamaji wa Alema TV, kumbuka hii ni channel yenye inamletea maoni ya wananchi huko bunge la tunasema ni mashinani tu sababu ni bunge la wananchi kutoka huko chini. Sisi tungeomba uweze kufuatilia video zetu kwenye mtandao wetu wa YouTube na bado uweze kusubscribe ili uweze kutazama video zetu, usipitwe sababu ni video zinaelimisha Wakenya sana sana. Kama president huyu ni lawyer, tukiwa pale anatoa maoni pale, unasikiza vile unaweza kupiga siasa zetu, na bado kabla tumalize Kenya ama president unasema nini?
Ni hivyo, tuchague kiongozi mmoja, sauti ya Mkenya.
Tuchague kiongozi mmoja, sauti ya Mkenya. Na asante sana, karibuni.
Asante, thank you, asante kiongozi.